Kielekea katika swala langu la kwanza nasema hivi, unamzungumziaje kitendo cha Marekani kuinyima Tanzania msaada wa MCC?
Asante sana ndugu Ima. Mimi nachoweza kusema kwanza lazima wananchi wafahamu kwa nini Marekani imeinyima Tanzania msaada huo wa karibu trilioni 1. Ni Marekani imetoa sababu kubwa mbili, na moja ni kuhusu mtanziko wa kisiasa kule Zanzibar kufuatia kufutwa matokeo ya uchaguzi wa rais wa Zanzibar, baraza la wawakilishi na madiwani baada ya kuwa na sintofahamu iliyojitokeza ya kisiasa kule Zanzibar. Sasa mjadala upo kuhusu uhalali wa kufutwa matokeo yale ya uchaguzi, lakini hauondoi uhalisia ya kwamba hakuna uchaguzi Zanzibar na hatukuweza kupata mshindi. Lakini kubwa moja ambayo mimi nalifahamu ni kwamba kuna jitihada ambazo pande zote mbili kubwa zinazovutana, kwa maana ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Wananchi CUF, ziko mezani kama hivi zinazungumza. Kwa hilo ni jambo kubwa kabisa. Kama tungesema kuna mtu hajakubaliana na kilichotokea na hayuko mezani, basi tungekuwa na tatizo. Kwa Marekani ilipaswa kulitafakari hilo kwamba Wazanzibari wako mezani na wanajadiliana namna bora zaidi ya kutatua tatizo lao. Sababu ya pili, wamezungumzia kuhusu sheria ya mtandao. Sheria ya mtandao hii wamesema ina si tu inapoka haki, uhuru wa watu, lakini pia inagandamiza watu wakati wa uchaguzi tumeona matukio ya watu kukamatwa ama kunyang'anywa vifaa vya kazi, hasa vinavyohusu masuala ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Mimi naweza kusema ndio kwanza tumefanya uchaguzi, tunasubiri bunge liitishwe ili waweze kuja kufanya mjadala wa mambo mengi, ikiwamo kuangalia ni sheria zipi ambazo zinatakiwa zifanyiwe marekebisho. Kwa Marekani walipaswa kufahamu ya kwamba kila kitu ni mchakato. Kwa kuiambia hatukupeni msaada kwa sababu sheria yenu ni mbaya, ilhali unajua hata bunge halijakaa kuanza kuangalia sheria zipi ni mbaya na kurekebisha, ni jambo ambalo walipaswa kulitafakari zaidi. Lakini niwaambie Watanzania kitu kimoja, kunyimwa misaada wakati mwingine ni heri. Ni heri kwa maana kwamba ukinyimwa msaada unafanya kazi kwa bidii. Angalia tangu Mheshimiwa John Pombe Magufuli ameingia madarakani, ndani ya miezi miwili hivi ameshatafuta zaidi ya trilioni 1 ambayo wala haikuwepo katika makusanyo ya kawaida ya serikali kwa mwezi mmoja hadi miwili. Kwa kama tukiamua kujifunga mkanda kweli kweli, kama ambavyo ilikuwa kauli maarufu ya rais wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, tunaweza kabisa tukasema asante wa Marekani, ninyi ni rafiki zetu, lakini hii trilioni 1 mweza mkawapatia watu wengine wa Haiti, Burkina Faso, na sisi tukafanya kazi kwa bidii na tukaendelea mbele zaidi. Kwa niliona hili niliweka namna hiyo.
Asante sana. Tumaini wa Tanzania mmeelewa swala langu lilivyokuwa ninauliza. Swala langu la pili nasema hivi, umekuwa kimya kidogo katika siku hizi, kulikoni?
Asante sana kwa swali zuri. Nafikiri unajua mara zote mimi nimekuwa kazini, mara zote niko kazini, hata sasa hivi nafikiri niko kazini. Lakini Watanzania wengi wamezoea kuniona katika mchakato wa katiba kutoka mwaka 2012 mpaka mwaka huu, na baada ya hapo wakaniona kwenye mchakato wa uchaguzi. Unajua kwenye mchakato wa katiba ni mchakato wa watu wote, wa vyama vyote, hauna chama. Mchakato wa katiba unapaswa kuwa mchakato wa taifa, sisi kama Watanzania. Lakini mchakato wa uchaguzi, kuchagua serikali, kupata rais wa bunge kwa katiba ya mwaka 77 ambayo ndio hii tumeitumia kufanya uchaguzi huu, ni mchakato wa kichama. Kwa kila mtu lazima arudi kwao kwenye chama chao. Kwa kama wewe chama chako kimekaa vizuri, kimefanya mambo ambayo unaamini ndio Watanzania wanataka, una budi ya kukiunga mkono chama chako. Kwa kampeni ilikuwa kidogo tikisika kidogo, unajua ilikuwa ina vuguvugu sana. Kwa sasa hivi napumzika, na katika kupumzika najaribu kutengeneza video ndogo ndogo za mtandaoni kama ambazo nashukuru leo umepata kunihoji. Na basi baada ya mapumziko haya nitarudi, na ninarudi kwa spidi ile ile kama ilivyokuwa pale mwanzoni, kusimamia maslahi ya Watanzania ambayo sasa inatujumuisha pamoja.
Asante sana. Na vipi kuhusu msimamo wako kuhusu katiba mpya baada ya kauli ya katiba?
Asante sana. Nimeona kwenye magazeti yamezungumza maneno kidogo kuhusu mchakato wa katiba, lakini kubwa naweza kuwaambia Watanzania ni kwamba Msimamo wangu mimi kama Humphrey Polepole uko pale pale ya kwamba kabla ya kwenda kwenye kura ya maoni ni muhimu kama taifa tukafanya mwafaka, tukajenga maridhiano na tukawa tuna uelewa wa pamoja juu ya nini hasa Watanzania wanataka kwenye katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinyume na hapo tutakuwa tunakwenda hatuwatendei haki wa Tanzania. Lakini kubwa zaidi tunapozungumzia mambo haya matatu, mwafaka, maridhiano pamoja na kujenga uelewa wa pamoja, si dhambi kabisa, na ninakiri hivi ya kwamba tuna ubishi mkubwa katika katiba inayopendekezwa. Nafahamu katiba inayopendekezwa imeligawa taifa kwa kiasi kikubwa. Mimi binafsi, na si dhambi kusema hivi, na niiseme kwa unyenyekevu mkubwa, siungi mkono katiba inayopendekezwa. Bado ninaamini ya kwamba tunaweza tukawa na mjadala mzuri zaidi kuhusu rasimu ya Warioba, tukaiboresha na tukapata kitu ambacho kinatuunganisha pamoja kama taifa. Kwa msimamo wangu kwa sasa hivi, na hii ndio rai yangu, na naisihi sana serikali yetu ya awamu ya tano tuzingatie kabla ya kwenda kwenye kura ya maoni mwafaka wa kitaifa, kujenga maridhiano pamoja na uelewa wa pamoja juu ya ni nini hasa Watanzania wanataka kwenye katiba mpya. Watanzania wamezungumza kwa muda mrefu, na nina hakika serikali hii itaendelea kuwa sikivu na kufanya kazi matakwa yao kimsingi. Na niwakumbushe Watanzania, mchakato wa katiba si wa kichama. Kwa sasa hivi tunapoanza kudai katiba mpya kama raia, tudai katiba mpya nje ya vyama vyetu vya siasa, yaani tusifungwe na vyama vyetu, tudai katiba kama raia ambao tunawazia maisha ya sasa na maisha ya baadaye, maisha ya watoto na watoto wa watoto wetu.
Asante sana ndugu Bwana Humphrey Polepole.
Nakushukuru sana ndugu Emmanuel kwa mazungumzo haya.
Asante.
Ndugu wafuatiliaji wa mazungumzo, tunasema Polepole na Mazungumzo, nashukuru sana kwa kupata fursa hii kwa ndugu Emmanuel leo. Basi usikose kwa kipindi hiki na vingine wiki ijayo katika Facebook page pamoja na Facebook profile, lakini pia katika ukurasa wangu wa YouTube kwa maana ya www.youtube/hPolepole. Asante.